Leo tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha application yetu mpya inaitwa Bongo Flix. Bongo Flix ni program ama application inayopatikana Play Store. Na application ambayo inapatikana Play Store ambayo ukipakua na kuiweka kwenye simu janja inakuruhusu kutazama filamu mbalimbali, kutazama zaidi na kutazama zaidi ya channel 70. Kwa kufuata vigezo na masharti ambavyo ni kujisajili na kulipia kupitia mfumo wa kadi za Visa ama mitandao ya simu. Hiyo ni namna, kwa mfano ukishafanya application unataka kuangalia hizo filamu ndani ya application yetu, kuna malipo, tunatumia njia ya mitandao ya simu yote, na kama una kadi ya Visa unaweza ukapata hiyo huduma. Bongo Flix ni program ama application ambayo imetengenezwa na wahitimu wa chuo ambao baada ya kuona changamoto za tasnia ya filamu Tanzania na kuona application ambazo zipo hazijakidhi vigezo ambavyo vinatakiwa watu wavipate kupata kwa urahisi na kuangalia kiurahisi, kwa sababu wakagundua kwamba application nyingi zilizokuwepo zinasumbua. Yaani unaweza ukaona unataka kuangalia picha kukawa kwa sababu ya either ni server zao ama vitendea vyao vya kazi vikawa haviko vizuri. Kwa Bwana James Christian na mwenzake walikaa chini baada ya kufanya utafiti wao wakaamua kutengeneza hiyo application. Ili tusipoteze muda, nataka nimrudishe Bwana James ajaribu kuelezea kidogo hiyo application afu tuendelee upande mwingine. Karibu Mr. James.
Asante Kambarage. Kama alivyotambulisha Bi James Christian ni among of the co-founder wa Bongo Flix na pia ni muhitimu wa university. Ya, sasa mwanzoni tulikaa na mwenzangu chini wakati tuko chuo bado. Yeye alikuwa anasoma chuo tofauti na mimi, lakini tuliweza communicate na pia tukakaa chini tukaona kwamba katika tasnia ya Bongo Flix, I mean ya Bongo Movies, Bongo Flix imenikaa kichwani. Bongo Movies, kulikuwa kuna shida kwamba market haikuwa vizuri, kwa tukaona tunabidi tutengeneze system ambayo inaweza ikasaidia kurudisha soko la Bongo Movie hapa nchini na kusimamisha soko la Bongo Movie. Na pia vile vile ni vizuri tuliona kwamba tukimaliza chuo sio kwamba tuanze tena kuhangaika na maajira, kuhangaika huku na huku, tukaamua tukijiongeza kutengeneza mfumo huu. Mfumo huu wa application ya Bongo Flix ni mzuri sana na nadhani mkifungua na kudownload katika application zenu mtaupenda sana. Wenyewe unakuwezesha kuangalia movie nyingi sana. Mpaka sasa hivi tushaweka movie nyingi sana za Bongo Movie ambazo ziko vizuri na content ziko vizuri kabisa. Na pia uko vizuri, hauna tatizo lolote mpaka sasa, na bado tunaendelea kuboresha na kuwekea features mbalimbali. Alafu Bongo Flix ni application ambayo pia itatusaidia sisi watu ambao tunapenda mambo ya entertainment kuongeza na kukuza ajira mbalimbali.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa waandishi wa habari ambao mimi naona ni vijana wenzetu ambao kiusema ukweli kila siku mmekuwa mnapambana katika mazingira magumu sana kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine mnaendelea kuinusuru tasnia yetu ya filamu. Mimi naomba niwashukuru sana kwanza kabla sijasema jambo lolote. Yaani nawashukuru na nawaheshimu sana. Kwa sababu na imani sasa hivi kuna baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wapo kabisa na hivi vitu vya entertainment especially kwenye industry yetu, lakini nyinyi mnasababisha at least tunaongelewa japo hata mara moja kwa wiki, kwa mwezi, tunaendelea kuexist. Kwa hiyo mimi nawashukuru nikiwa kama moja ya wadau wakubwa wa tasnia ya filamu Tanzania. Lakini cha pili nipende kushukuru pia wasanii wenzangu ambao tunamwona mama yetu yuko hapa, Mama Kanumba, yuko mjomba wangu Shija hapa, lakini pia yuko mwandishi mzuri na mkubwa Tanzania na Bwana Geoffrey Kanuti.
Lakini pia niwashukuru pia managing directors wote wa Bongo Flix na founder wote wa Bongo Flix. Lakini pia ni shukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kusupport. Labda niseme kwa kifupi sana kulingana na muda jinsi ulivyo ni kwamba tasnia ya Bongo Movie iko katika crisis. Nasema kwamba tunahitaji support ya za aina mbalimbali, lakini support kubwa sana ambayo sisi tunahitaji kwa sasa hivi ilikuwa ni upande wa marketing. Sasa when it comes, wanajitokeza wadau kama hawa, wana come up na idea na njia mpya za kufanya industry iweze kusogea. Sisi lazima tuwapokee kwa mikono miwili. Kwa hiyo napenda tena kuwashukuru na kuwakaribisha sana Bongo Flix kwenye ulimwengu wa entertainment, na imani kwamba hata hawa wadau walioko mbele ndo wadau wakubwa ambao tutakwenda kushirikiana nao siku za usoni. Lakini pia nipende kupongeza kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikatia tamaa, lakini mbali na kukata tamaa zimeibuka application nyingi sana, nyinyi mkiwa mashahidi, ambazo zimeshindwa ku work out. Matokeo yake inakuwa ni kama watu wanatafuta, wanasema nini, kiki. Yaani mtu tu anaweza akaamua kwamba naweza nikaita waandishi wa habari nikaongea chochote, lakini ukiangalia system na strategic za kile ambacho kifanya, ukiangalia strategic plan ya baadhi ya makampuni ambayo siwezi kuya mention hapa, zimekuwa ni kama mizinguo tuseme kwa lugha nyepesi ya sisi vijana tunaelewa. Lakini nimejaribu before sijakubali kuwa balozi wa Bongo Flix, nimejaribu kuangalia the way wamejipanga kufanya kazi. Nimejaribu kuangalia capacity ya application yao. Nimeangalia zile strategic plan za biashara ama mfumo ambao wanataka kuutumia. Sasa hivi watu wengi tumekuwa tunapata tabu, especially ukikuta application na subscriber wengi unashindwa kwa sababu kwa udogo, tuseme sijui kitaalamu huwa wanahitaji, lakini udogo sijui ni server sijui kitu gani, vitu vinakuwa vina stuck. Kwa mfano labda kuna kitu kimependwa sana, watu wengi wanahitaji kukiangalia online, unakuta vitu vina stuck. Lakini tunafahamu kwa wale ambao mnafuatilia vitu vya mambo ya media, kuna watu wanaitwa Amazon, ni watu ambao wana server kubwa sana duniani, na nimefurahi pia kuona Bongo Flix pia wao wamepata nafasi ya kuwa wanarusha vitu vyao kwa kupitia Amazon. Hii inatupa picha kwamba watu wanaweza wakaendelea kuangalia kwa wingi zaidi na kufanya vitu vingi zaidi. Lakini pia kama tumewasikiliza vizuri hapa, management wamejaribu kuonyesha kwamba wamejipanga pia kuongeza ajira. Huwa mimi binafsi na mashaka na watu ambao wanakuja wanakuta wako wawili tu afu wanajifanya wanataka kumiliki eti kijiji. Yaani inakuwaga ni uongo. Lakini hawa tayari wanatoa possibility na opportunities kwa watu ambao wako na seme ni nini, wako na professional hizo ambazo wao wamesema wanazihitaji, wanahitaji kuajiri watu kwa ajili ya kuweza kufanya kampuni yao ikue. Kwa hiyo wamekuja pia kuongeza ajira. Lakini sisi kwenye upande wa sinema lazima niseme ukweli, tunawapokea Bongo Flix kwa mikono miwili, na mimi naahidi mbele ya waandishi wa habari hapa, mabosi zangu, kwamba mimi huwa sina maneno mengi, mimi huwa na kazi zaidi. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufika kwenye around mwezi wa 6 tutajua ni application ipi ilikuja kwa magumashi na ipi ilikuja kweli kwa ajili ya kufanya watu wapate ajira, wasanii wauze sinema zao, watu ambao wanatengeneza content waweze kupata platform ya kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na siwezi kuwa na maneno mengi zaidi kwa sababu nisije nikatumia nguvu nyingi, bado sijajua nalipwaje. Na afu mtonyo kawa mdogo ikawa shida. Kwa hiyo naomba kuomba waandishi wa habari, nawaomba sana. Kuna wengi huwa tunakutana humu, wengi ni washikaji wananipigiaga na simu. Kiukweli mimi naheshimu sana mnachokifanya. Yaani kama kuna mtu anawachukulia poa nyinyi, atapata laana kubwa sana. Muendelee kusupport. Iungeni mkono Bongo Flix kwa sababu tunaamini huku pengine ndo kina Rado wakaanza tena kurudia. Manake kiukweli kama kuna wasanii wanawaambia bado tupo, yani huo ni uongo, si tumepotea. Huo ni ukweli, hatupo kabisa. Kwa hiyo tunategemea nyinyi ndo mtusaidie.
Na kama hivyo wamekuja Bongo Flix waweze kutusaidia turudi kwenye track tufanye kazi. Nashukuru sana, asanteni.
Kwanza napenda kuchukua nafasi ya kipekee kabisa kwa management ya Bongo Flix kwa kutuletea hii platform ambayo kiukweli kabisa ni platform nzuri. Mwanzo wakati tunaingia kwenye tasnia tulianza na VHS, tukatoka VHS tukaja CD, VCD, tukatoka pale tukaja DVD. Lakini kadri teknolojia inavyokuwa hivyo vitu sasa hivi watu hawatumii tena hata majumbani. Na ndio moja ya sababu kubwa kwamba Bongo Movie ni kama tumepotea. Zamani watu walikuwa wanaenda Kariakoo kwa ajili ya kununua CD ya kazi mpya inayotoka labda ni Jumatatu au Ijumaa, watu wanaenda, lakini sasa hivi hamna. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda na teknolojia zaidi. Kila mtu anataka aone vitu mkononi, chap chap amalize, aachane na hivyo vitu. Kwa hiyo kwa platform ya Bongo Flix sisi, mi kama msanii, kama producer, napenda kusema kwamba tunawashukuru sana, karibuni sana muweze kutusapoti, na nyinyi waandishi wa habari tunawategemea sana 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 sana. Asanteni sana.
Lakini pia kabla sija mama aje, wakati namkaribisha mama, kwa nini mama yuko hapa? Bongo Flix tumeingia mkataba na Mama Kanumba kwa ajili ya kutengeneza documentary ya marehemu Steven Kanumba ambayo mama atakuja ataiongelea hapa. Kwa naomba mumsikilize mama yetu, anahitaji support yenu kama waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Mama, karibu.
Asante. Jamani, habari za saizi? Maraba. Kama kuna mtu ana zaidi ya miaka 67 naomba nimpe shikamoo. Kama yupo naomba niitikie maraba. Jamani, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha siku kama ya leo, nikakaa kwenye kiti hapa nikaweza kuzungumza ili nalotaka kulizungumza. Mimi kwangu mimi huwa naamini siku zote huwa tunazika mwili, roho inabaki. Naamini Steven Charles Kanumba anaishi. Nawashukuru watu wa Bongo Flix wamekubali niingie nao ubia kutengeneza documentary ya maisha ya Kanumba. Japokuwa mara nyingi huwa nikizungumza natoka machozi, lakini ile kufa ni kawaida, kila nafsi itaonja umauti. Nawashukuru sana waandishi wa habari, wengi mmekuwa mkinifata, wengi wa Tanzania, wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi wamekuwa na hamu sana ya kujua maisha ya Kanumba, Kanumba aliishije, kujua usiri wake undani. Sasa wakati umefika, Bongo Flix wakishirikiana na Mama Kanumba mtaweza kuupata undani wa Steven Charles Kanumba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali yangu ya awamu ya 5, namshukuru waziri wangu Mwakyembe. Mwakyembe amekuwa akisisitiza sana, nafikiri hata Steps aliwaambia jamani, tengenezeni documentary ya maisha ya Kanumba.
No.
Sasa wakati umefika, miaka 8 imepita, sasa wakati umefika, kila jambo lina wakati wake. Niko bega kwa bega, niko tayari kila kitu na Bongo Flix na wadau wote. Naomba nikiwafikia msinitupe mkono. Mkuu wangu wa mkoa Makonda, na kuomba makampuni na waombeni wote jamani, wadau, wasanii, nini, popote takapowafikia, naomba ushirikiano wenu. Mimi kama mimi siwezi, na hata kama vile nimeshirikiana na Bongo Flix, lakini bado nahitaji support yenu. Na waandishi wa habari na wahitaji sana. Maana mwandishi wa habari anaweza akakushusha au akakupandisha. Naomba mnipandishe. Asanteni sana.